Mange Kimambi, mwanadada huyu anaishi huko nchini Marekani, lakini amefungua app yake na kuihusisha sana sana na mastaa kutokea Tanzania, na hii inakuja baada ya kutafuta video ambazo zikiwa hazina maadili kabisa kupita kwenye mitandao, yani zile video ambazo watu wengi hujishuti wakiwa sehemu za siri, wamejificha kwa ajili ya mambo yao binafsi. Yeye huzichukua na kuziweka kwenye app yake ili kuwaonyesha watu kwa ajili ya watu kulipia na kujipatia kipato. Hivyo hii hali imekuwa ikiwakera watu wengi na watu wengi kutokufurahishwa na mambo ambayo anayafanya huyo Mange Kimambi. Sasa siku chache zilizopita aliweza kuweka picha kwenye akaunti ya Instagram na kuwataka mashabiki waende kwenye app hiyo ili waweze kuona video ya DJ wa Diamond Platnumz Romy Johnson ili waweze kujionea kile kitu ambacho alikuwa anakifanya huyo. Hii situation watu wengi wametokea kuichukia na kutokufurahishwa na kile kitu ambacho anakifanya Mange Kimambi. Sasa huyu Ala the DJ ambaye ndio DJ wake Diamond Platnumz akaona isiwe shida, baada ya video hizo kusambaa akaamua aje kwenye akaunti ya Instagram ili aweze kuwaomba msamaha mashabiki zake, lakini pia marafiki, ndugu na watu wengine wote ambao wanamzunguka pamoja na mke wake. Akaingia kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe huu: niombe radhi kwa ndugu, jamaa na marafiki zangu pamoja na mke wangu na Watanzania wote kwa ujumla kwa yote yanayoendelea mitandaoni ya R. Atusamee madhambi yetu ya kusudi na yasiyo ya kusudi na atujalie mwisho mwema. Ishara. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuyaweka hapa Ala the DJ. Huyu ni DJ wake Diamond Platnumz, lakini hakuishia hapo, akaweka na caption hapa akiandika kuwa tukamuombe na kumshukuru Allah kwa kila kitu, Ijumaa Karen. Akamalizia I love you unconditional. Sasa haya ndo maneno yake Ala the DJ kwenda kwa Watanzania, lakini kwa mke wake na familia yake, kutokana na video hizo zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kupelekea hisia kali za watu wengi kwa huyo Mange Kimambi, kwani wengi hawapendezwi na amesababisha mambo mengi kuweza kutokea na watu wengine kuona kama sasa anakuelekea ni kuvuka mipaka, maana unachukua utaratibu ambao mtu mwingine hana, mwingine na familia ana watoto, inakuwaje wewe unachukua tu video zake pasipo ruhusa yake na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii kwa nia ya wewe kujipatia kipato? Hii sio haki kabisa, na watu wameanza kulivalia njuga hili swala kuhakikisha mwanadada huyu anafikishwa sehemu ambayo itawasaidia wao kutokana na hii hali ambayo inaendelea, ili kukomesha watu wengine, lakini pia kumkomesha mwanadada huyo mwenye tabia ya kuchukua video za watu mbalimbali kwa nia ya kujipatia yeye kipato na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, kwa comment pamoja na kulike. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.